E bwana, kocha wa Magufuli FC, tunaona leo unatoka kifua mbele kwa magoli 2-0 na goli moja likifungwa dakika za jioni sana. Unahisi ni nini ambacho ulikipanga kwenye mazoezi na leo umekuja kukifanyia kazi wachezaji wako uwanjani?
Actually niseme kwanza sisi Waislamu ukipata kile ambacho ulimuomba Mwenyezi Mungu unatakiwa kusema alhamdulillah. Kwa hiyo sisi watu wa Magufuli kwanza tunasema alhamdulillah kwa kile tulichokipata. Kikubwa tulitumia mbinu za kiufundi ambazo wao walishindwa kuzitambua. Sawa? Kipindi cha kwanza tumeanza, tumecheza, tukascore, alafu tukarudi. Kipindi cha pili tumekuja kwa tempa ya chini tujilinde ili tuwaone wanakuja vipi. Na ndio maana tukatumia attacking ambazo tumezitumia sisi, mipira ya mirefu ambayo imetusaidia sisi kupata goli la pili. Kwa hiyo kuna mapungufu ambayo makubwa nimeyaona upande wa katikati, naenda kuyafanyia kazi ili kipindi cha marudiano tuweze kupata matokeo zaidi ya haya. Hii mechi bado haijaisha.
Lakini pia tunaona ukuta na mshindano umekuwa ni mkubwa sana. Ukiangalia ligi kila timu inatamani kwenda hatua ya 16 bora. Ni kipi ambacho wewe kama kocha umejipanga kuhakikisha kwamba hatua ya 16 bora na wewe haubaki nyuma?
Kikubwa nitakwenda kuambia wachezaji wangu waongeze juhudi, sawa? Waongeze juhudi hasa katika eneo la katikati ili tuweze kufikia malengo. Lengo letu sisi ni kubeba ubingwa na sio kushiriki mashindano.
Naam, lakini pia cha mwisho na cha umuhimu, tumeona umemuingiza mchezaji anaitwa nani?
Baba John.
Baba John. Yes, tumeona uwanja ukafurika kwa furaha, vicheko na ndelemo. Baba John ni alikuwa ulimuingiza kwa lengo gani? Kutaka kujua je, ni defensive lakini pia au kuongeza mashambulizi?
Lengo la kuingia Baba John ni kwenda kutafuta goli la pili. Na ndio maana ameingia tukapata goli la pili. Hiyo ni professional player.
Niwatakie kila la heri.
Asante, shukrani sana. Niwapongeze ABT kwa hiki mnachokifanya, mnaibua vipaji vya vijana. Hongereni na Mungu awazidishie pale mnapotoa.
Asante sana.